Praise and worship. Mkichelewa grupu ingine inapita mbele. Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Darling Jesus, what a wonder you are. I love you so much, my Jesus. Darling Jesus, what a wonder you are. Darling Jesus, what a wonder you are. I love you so much, darling Jesus.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Sisi kama watoto tumefurahi. Leo wengine wamekuja mapema na wengine wamekuja kuchelewa na wengine hawajakuja kabisa. Kama wewe ni mzazi na umekaa hapa na mtoto wako hayuko hapa, ujiulize kwa nini Sunday umtoe akuje mapema. Na tulikuwa tunaomba. Wajua hao watoto tunawafunza vitu vingi hapo chini, anakuwa ikiwa ndani yake. Nilikuwa naomba kwa unyenyekevu sana. Kama we ni mzazi, mtoto wako akitoka kila siku Sunday ya kanisani, patie sadaka. Na ukikosa kabisa, patie hata ile tomato uko nayo kwa nyumba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ama ile kitunguu. Atajua kutolea Mungu. Unapomtuma kanisani bure, hata akiwa mkubwa, hatajua kumtolea Mungu. Akishukuru Mungu, atashukuru hata wewe mzazi. Anapobarikiwa, akifanikiwa na kupata kazi yake, atakumbuka Mungu, atakumbuka wewe mzazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu atusaidie sote tufanye kama vile mapenzi ya Mungu yalivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi tuko na nyimbo mbili na kisha tuko na memory verse 8. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama
Touch me, ah, touch me. Oh my Jesus, touch me, touch me, Lord, touch me. Oh my Jesus, touch me, ah, touch me. Oh my Jesus, touch me. Heavenly Father, you are wonderful. You are marvelous. You are excellent. We worship you, Lord, because you are wonderful. And you make us sing a song. Heavenly Father, Heavenly Father, you are wonderful. You are marvelous. You are excellent. We worship you, Lord, because you are wonderful. And you make us sing a song. Heavenly Father, you are wonderful. You are marvelous. You are excellent. We worship you, Lord, because you are wonderful. And you make us sing a song.
Praise God. Praise God once more. My name is Tamara William and I have a memory verse. Ephesians chapter 6 verse 1, it says, "Children, obey your parents in the Lord, for this is right." John 11:34 04. Praise God. Praise God once more. I have a memory verse from the book of Exodus 14:14. It says, "The Lord fight for you, only let be still."
Amen.
1 In the beginning, God heaven and earth.
Amen.
Praise God. Praise God once more. I have a memory verse from the book of 1 Samuel chapter 2 verse 8. It says, God can lift you from nothing to something.
Praise God. Praise God once more.
Amen.
My name is Yvonne and I have a memory verse from the book of Psalms chapter 125. It says, "Those who trust in the Lord are like Mount Zion, which can never be shaken or never be moved." And in 1 Corinthians chapter 17 verse 2, it says, Nathan answered, "Do whatever you have in your mind, because God is with you." Thank you.
Praise God. Praise God once more. My name is Clara Charlotte. I have a memory verse. Timothy 4 verse 8, it says, "Physical training is good, but training for good life is much better."
Nitalitangaza neno lake Bwana mpaka nizeeke sana sana, tugeuke saka nizeeke sana sana, mpaka nizeeke sana sana. Nitalitangaza neno lake Bwana mpaka nizeeke sana sana. Nitalitangaza neno lake Bwana mpaka nizeeke sana sana, mpaka nizeeke sana sana, mpaka nizeeke sana sana. Nitalitangaza neno lake Bwana mpaka nizeeke sana sana.
Mungu tunakushukuru ukiwa kitini chako cha enzi kwa uaminifu wako na uhai ambao umebariki watoto hawa, waseme ya kwamba watoto ni baraka kutoka kwako. Na sasa Baba, tunawakabidhi mikononi mwako watoto hawa wa kanisa hili la ACK kwa Punda, uendelee kuwapea neema, uendelee Baba kuwakuza katika neno lako, neno lako likawe njia katika maisha yao, wakakue wakiwa na msingi mwema wa ibada. Maana Mungu tukakutukuza kwa jina lako. Mungu endelea kuwalinda watokapo na warudapo, mfalme wa amani, wache ukawabariki katika familia zao ambazo wametoka, ukabariki wazazi wao, ukabariki hata elimu yao. Na Mungu wetu zidi kuwainua kutoka kiwango kwenda kiwango kingine, nasi tutakushukuru kila wakati, maana wewe ni mwema. Na ni kwa Yesu Kristo twaomba na hata na kuamini.
Pale mbele.
Yeye anapatikana. Yeye anapatikana.
Mbona umezunguka viatu mbona umeacha wapi? Haya, pisha mama. Nenda pale kwa watoto wenzako. Utapigiwa na mama nimetoka kichanyanya. Utapigiwa na kichanyanya, nenda kwa watoto wenzako. Aenda kukojoa juu yako. Kojoa ni mtoto mzuri.
Mbali kuja karibu na mimi saizi yako. Bali kwa watoto. Kwa watoto sio keti hapo sasa. Sio keti na utulie. Twende tani. Kwa watu sikiti hapo. Sasa kibano na kwa wakubwa watoto wanakubali. Kama kuenda. Kwenda. Chapenda dai kwa sababu hiyo shida lakini.
Yesu alisema, mimi ni njia, njia iendayo hata uzima, anifuataye hatapotea, atatembea mwangani daima. Njia kuu ni takatifu, simba, simba na wanyama wakali hawapo, wasafiri watakatifu, hata wawe wajinga hawapotei. Uliponiokoa nikaijua njia, niokoe na kupoa njiani, nishinde dhambi moyoni mwangu, kifo cha roho kisinipate. Njia kuu ni takatifu, simba, simba na wanyama wakali hawapo, wasafiri watakatifu, hata wawe wajinga hawapotei. Sauti ya Bwana iliposema, amka wewe unayelala, ufufuliwe katika wafu, Yesu Kristo atakuangaza. Njia kuu ni takatifu, simba, simba na wanyama wakali hawapo, wasafiri watakatifu, hata wawe wajinga hawapotei. Yesu asifiwe kwa uamsho, Bwana nidumishe katika njia, nikaze mwendo hata nifike. Yesu mwenyewe uniongoze njia kuu ni takatifu, simba, simba na wanyama wakali hawapo, wasafiri watakatifu, hata wawe wajinga hawapotei. Roho ya Bwana yu juu yangu, ni roho yote na uweza, roho ya kicho na maarifa, furaha katika kumcha Bwana. Njia kuu ni takatifu, simba, simba na wanyama wakali hawapo, wasafiri watakatifu, hata wawe wajinga hawapotei.
Tupige makofi mazuri. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Kama unabarikiwa sema amina. Kama unabarikiwa sema amina. Asema amina. Asema amina. Asema amina. Asema amina. Sema amina. Asema amina. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Amenitendea naimba, amenitendea naimba. Amenitendea naimba, amenitendea naimba. Amenitendea naimba, amenitendea Baba. Amenitendea naimba, amenitendea Baba. Amenitendea naimba, amenitendea Baba. Amenitendea
Sema amenitendea. Sema amenitendea. Yesu amenitendea. Amenitendea.
Nikimaliza kazi utavalishwa taji. Nikimaliza kazi utavalishwa taji. Nikimaliza kazi utavalishwa taji. Nikimaliza kazi utavalishwa taji. Wapi shangwe na vigelegele? Unacheza vipi? Hebu angalia jirani kama anacheza kweli. Ah, iwe iwe shangwe na iwe iwe shangwe. Ama iwe iwe shangwe na iwe iwe shangwe. Ama iwe iwe shangwe
Baba, na iwe iwe shangwe, na iwe iwe shangwe. Ah, Simba wa Yuda, nani kama Yesu? Simba wa Yuda, nani kama wewe? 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 Wapi shangwe na vigelegele? Inua, inua, inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Inua, inua, inua. Inua, inua, inua. Inua, inua, inua. Bariki, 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 bariki. Wapi shangwe na vigelegele? Ayu mwamba, Yesu yu mwamba, haleluya. Yu mwamba, Yesu yu mwamba. Hey, yu mwamba, Yesu yu mwamba. Baba, hey, yu mwamba, Yesu yu mwamba. Yu mwamba, Yesu yu mwamba. Baba, yu mwamba, Yesu yu mwamba. Baba, anaweza, Yesu anaweza. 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 Yesu anaweza. Tumpigie Yesu makofi mazuri kwa kuwa yeye ni mwamba. Tumshangilie Yesu makofi mazuri. Bwana ametenda, Bwana yeye ni mwamba, anaokoa na anaponya. Tafakari tu ukuu wa Mungu. Tafakari Bwana katika maisha yako. Wakati kama huu hatuwezi bila yeye. Tumwambie Bwana tu asante kwa sababu ametupa neema na kibali. Oh, nangojea Bwana, nangojea Bwana, nangojea Bwana, yeye anayaweza yote. Nangojea Bwana, nangojea Bwana, oh, nangojea Bwana, yeye anayaweza yote. Oh, katika shida zangu nangojea Bwana, katika kilio nangojea Bwana, nangojea Bwana, yeye anayaweza yote. Nangojea Bwana, Baba, nangojea Bwana, Baba, nangojea Bwana, yeye anayaweza. Oh, kanisa letu Bwana, twangojea wewe katika mambo yote. Nangojea Bwana, nangojea Bwana, Baba, nangojea Bwana, Baba, nangojea Bwana, yeye anayaweza. Baba, nangojea, ngojea Bwana, Baba, nangojea Bwana, Baba, ngojea Bwana, yeye anayaweza. Nangojea, nangojea Bwana, nangojea Bwana, Baba, nangojea Bwana, yeye anayaweza. Nangojea, Ngojea Bwana, nangojea Bwana, nangojea Bwana, yeye anayaweza yote. Nangojea Bwana, nangojea Bwana, nangojea Bwana, ndiye anayaweza yote.
Baba, nangojea, Hebu tumwambie Bwana tunakusubiri katika hali zetu. Mwambie Bwana tunakusubiri hata katika hali ngumu ambayo tunakumbana nayo katika maisha. Tumwambie Bwana tunakungojea na tunakusubiri tukaone fadhili zako. Bwana hajawahi chelewa siku zote. Hakuna siku Mungu wetu ameweza kuchelewa. Tunamngojea Bwana, yeye atafanya makubwa. Biblia inasema katika Isaya 40:30 asema ya kwamba hata vijana wanaweza kimbia mbio na wakaanguka wakajikwaa, bali wanaomngojea Bwana hawataaibika kamwe. Watapanda kama milima, watasimama kwa ushindi wa Bwana. Baba, tunapoendelea kukusubiri kama kanisa, tunakuhitaji Mfalme. Tunapoendelea kukusubiria Yesu, naomba Yesu ukafanye mambo makubwa na ya ajabu maishani mwetu. Tunakusubiria Bwana katika hali mbalimbali. Tunakusubiria Bwana katika magonjwa. Tunakusubiria Bwana katika kazi zetu. Tunakusubiria Bwana katika familia zetu. Tunakusubiria katika ndoa mbalimbali. Tunakusubiria katika Bwana kila kiwango mbalimbali. Yesu Bwana, ukaturehemu na ukafanye jambo jema maishani mwetu. Tawala Bwana wetu na maisha yetu kwa utukufu wa jina lako. Maana wewe ni Mungu mwaminifu.
Unastahili mwana-kondoo wa Mungu kupewa heshima. Unastahili kuinuliwa Bwana, maana una uweza juu ya mambo yote. Wewe uliyekufa kwa ajili ya maisha yetu Bwana, ukateswa kwa mapigo kwa ajili ya kutunusuru. Mungu wa mbinguni, tunaliinua jina lako asubuhi njema ya leo, tukisema unastahili sifa, unastahili Bwana kuabudiwa. Tazama mchana wa leo Bwana, tuko mbele zako majira haya, tumeleta mioyo yetu kwako Bwana. Unatujua Bwana yale yote tunayopitia, kila mmoja Bwana unamjua mapito yake. Hivyo asubuhi njema ya leo, mfalme wa amani, kutana na kila mmoja aliyepata nafasi kufika katika nyumba yako, katika madhabahu haya na katika mlima huu, kwamba ukapate kukutana nao Jehova. Yesu, achilia Bwana afueni juu ya watu wako wote waliofungwa Bwana, ukawaweke huru. Wote ambao wanapitia vipindi vya magonjwa Bwana, ukawaponye. Walio na shida mbalimbali hata kwa ajili ya mapato ya kazi Bwana, ukafungulie milango katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Vizuizi vyote vilivyowekwa kwa ajili ya watu wako Simba wa Yuda, wakuweza Bwana kuwastopisha wasifike kule ulikokusudia. Mungu wa mbinguni, asubuhi njema ya leo Baba, tunazikata tunaziharibu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila mmoja Mungu atoke akiwa amefunguliwa na amebarikiwa. Wacha furaha Bwana ikatande ndani ya mioyo za wateule wako walio na huzuni kwa kuondokewa na wapendwa wao Bwana, wapatie faraja ya kipekee inayotoka juu mbinguni. Lia Baba na familia hizo, Simba wa Yuda, ukawatende mema, mfalme wa amani, maana unastahili sifa Jehova Jire. Wacha Mungu ukatende mapenzi yako ndani ya watumishi wako mchana wa leo Baba, wakumbuke, watende mema Jehova, futa machozi yao katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mioyo zinazolia Bwana kazipatie tumaini tena, na wacha Mungu kawarudishie furaha, kwa sababu Mungu ulisema wewe ni Mungu wa furaha. Achilia furaha katika maisha ya watu wako katika jina la Yesu Kristo Aliye hai. Ibada ya leo Mungu iwe ni ibada ya baraka, mfalme wa amani. Tazama Mungu wa mbinguni, iwe ni ibada tu ya kawaida. Tunaombea mtumishi wako atakayesimama kwa ajili ya neno Jehova. Wacha Mungu kampake mafuta ya kipekee Simba wa Yuda. Wacha Bwana neno lako liwe upanga na nyundo Jehova. Wacha neno lako liwe moto, mfalme wa amani, likapate Bwana kuwa msaada kwa maisha yetu, ikapate kufungua nafsi za watu mahali hapa, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Yesu, chochote kilicho kinyume Bwana na ibada ya leo, mfalme wa amani, tunaenda kinyume nacho Jehova, tukikikataa, tukikemea katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Uwepo wako Bwana utawale kuanzia sasa hadi tamati ya ibada hii. Tunaomba moto wa Roho Mtakatifu ukapate kutembea na kupata Bwana kuachilia uwepo wa ajabu mahali hapa. Kila uwepo usiokuwa wako Simba wa Yuda ukapate kuondolewa katika anga hii katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunaomba hayo Mfalme, tukijua kwamba utatenda, na ni kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu, tunaendelea vizuri. Basi wakati huu napisha kwa wale.